Wycliffe Kerry mwenye umri wa miaka 88 alimdunga kisu Philip Malova mwenye umri wa miaka 27 na ambaye ni kakake mdogo na kumuua papo hapo.
Kwa vile huyo alikuwa anakosana na huyu, kumbe huyo Wycliffe alikuwa na kisu na alikuwa anatunga huyu. Wakati walichukua huyu kwenda kwa wanampeleka hospitali, nasikia wanaleta ripoti saa 8, nasema ati amekufa.
Walipikana kuanzia hapo kwa mtoto akikuja huku, lakini tulijua hii maneno saa 2 ya usiku. Kama wamemtunga kisu, alitoka huko ng'ambo kama ashakufa.
Wawili hao wanasemekana kurejea nyumbani usiku wakiwa walevi licha ya marufuku ya serikali ya kutotoka nje.
Na tunashangaa tumepewa wakati wa kukaa kwa nyumba kuanzia saa 1 ya jioni, na hii mambo ya kuuana ilifanyika baada ya saa 1. Tunashangaa serikali inafanya nini?
Sasa watu wa serikali hawafanyi kazi vizuri, kwa maana yuko hapa pombe hapa Mkai, hiyo pombe hapana suia hiyo pombe, watu wanakunywa na wanaleta kelele mara kwa mara.
Wananchi waliokuwa na ghadhabu walimvamia mshukiwa baadaye na kumuua. Chifu wa kata ya Shirugu Keila Good amethibitisha kisa hicho huku akiwarai wenyeji kutoichukulia sheria mikononi.
Ni kwa nini watu wanauza pombe and yet pombe imekataliwa? Saa hii hakuna hata kwa mabasi watu hawakunywi. Na kwa nini chang'aa inakubaliwa kukunyiwa?
Wenyeji wa kijiji hicho wanawaelekezea maafisa wa polisi kidole cha lawama kwa kuwaruhusu watu kutembea na wafanyabiashara wa pombe kuendeleza biashara hiyo licha ya amri ya kutotoka nje.
Hawajasema watu waende wakunywe pombe. Sasa pombe imeleta kifo, na hao watu wenye kutengeneza pombe pia wakitengeneza hivyo pombe pia, hata mimi nashangaa hao watu wakikunywa, wakienda kunywa wale walevi, si wanakutana na wamesema corona, kila mtu akae mbali mbali na mwenzake.
Tunashangaa ilikuwa saa 1 usiku ambayo iko kafyu. Sasa ilifanya kake tena wakaenda kwa pombe saa hiyo. Inaonekana watu wetu hawafanyi kazi vizuri. Sana sana kule walikuwa wanakunywa.
Kulingana na mamake wawili hao ni kwamba kulikuwepo mzozo baina yao baada ya wao kunywa pombe aina ya chang'aa. Kwa sasa miili ya wawili hao inahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Webuye. Caroline Obwamu, K24 Wikendi.